Baada ya kupokea msaada wa mashua ndogo, kampuni ya Davis and Shirtliff iligharamia boti hilo dogo ili kuwasaidia wanafunzi kuvuka mto mmoja sehemu yao na kuweza kufika shuleni. Wakizungumza baada ya kupokea mashua hiyo, walimu na wazazi hawakuficha furaha yao na kusema kuwa sasa itakuwa ni afueni kwa wanafunzi kuendelea na masomo yao shuleni bila ya matatizo yeyote na pia kusaidia wakazi kuendelea na biashara zao na shughuli nyingine.
I believe that that donation will go a long way in improving the standard of education of Coco Island Primary School, because one, there was the issue of classes starting late because parents were to take their children and ensure that they crossed that bridge because of the risk of them being attacked by crocodiles and hippos. So there was that delay in starting of school. So I believe that the time for starting lessons will be prompt. They will be starting at the right time. So definitely there will be improvements in terms of performance for the school. And again, the parents must be happy at the moment because now they know that their children are secure.
Hapo awali tumekuwa tukipata matatizo kubwa sana wakati watoto wanakuja shule. Mvua ikinyesha, mara nyingi kuna maji huwa inafurika kwa bahari na inafunika daraja ambao watoto wamekuwa wakipitia. Kwa sasa tumepata hiyo engine, tuko na uhakika ya kwamba wanafunzi watakuwa wanakuja shule mapema, walimu watakuwa wanakuja shule mapema, na pia wanafunzi na walimu watakuwa wanasafiri kwa usalama. Saa hizi tuko na uhakika ya kwamba hakuna chochote ambayo kitafanyika kwa sababu tumepatiwa engine na boti yetu tutakuwa tunatumia wakati ya usafiri.
Licha ya upungufu wa maambukizi ya virusi vya ukimwi tangu mwaka 1984 kutoka waathiriwa milioni 2.4 hadi waathiriwa milioni 1.4 sasa, bado kuna haja ya kupiga